Rais Uhuru Kenyatta leo amezindua rasmi shirika la ujenzi wa meli jijini Kisumu, huku akiwarai wadau mbalimbali kuwekeza katika sekta ya uchukuzi na uchumi wa masala ya baharini. Rais Kenyatta alitumia hafla hiyo kutoa hakikisho kwamba ujenzi wa shirika hilo ni mojawapo ya mikakati ya serikali ya kutekeleza ajenda ya uzalishaji na kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Aidha, alizindua rasmi meli ya MV Uhuru 2 iliyojengwa na shirika hilo la Kenya Shipyards kwa ushirikiano na maafisa wa kijeshi. Meli hiyo iligharimu takriban shilingi bilioni 2.5 na itatumika kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Kisumu hadi bandari ya Port Bell nchini Uganda.
It is worth emphasizing that shipbuilding activities will have a broader impact on the economy. But I also challenge the Kenya Shipyards Limited to look beyond Kenya's borders and tap into the growing regional market in shipbuilding, but also with our partners like Damen and others to look outside our region for new markets if we are to improve our competitiveness and ultimately be in a position to create opportunities for our young people.